Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Ameni, haleluya. Imba na Bwana, imba na Bwana, imba na Bwana Yesu. Ameni, haleluya, amen. Tukae, tukae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina baba. Yesu awabariki sana. Kanisa la Church of God Swaya kwa mchungaji EFRAIM Mwandambo. Haleluya. Jina la Kristo liinuliwe juu sana. Nilikuwa namuita Baba Debora, ametulia tu, kumbe Baba Dorcas. Hatujaona naye muda mrefu. Zamani alikuwa rafiki yangu kweli. Akaniacha mwenzie, akaniacha. Lakini katika ulimwengu wa roho tuko pamoja. Mungu awabariki kuhudhuria ibada ya pili. Ni ibada ngumu sana. Hii ndio ibada ya walioitwa sasa. Ila ya asubuhi ilikuwa ya kila mwenye mwili. Hii ndio yenyewe. Hii mwambie jirani yako, mwambie wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Tena mwambie usinisemeshe semeshe. Watu wanasemesha semesha wenzao. Asikusemeshe semeshe. Maana ukisemeshwa tu pointi zitapotea. Haleluya. Na wasalimia tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu wangu mimi huyu namkubali sana. Kwa sababu kama shetani hakuniua kule, amekuisha. Amekuisha, amekuisha. Amalike, Wanyakyusa wanasema amalike. Na mimi nimekwambia kama uko hai, Mungu amekuacha uwe hai, kuna kazi ya kufanya. Tulisema usiwe kama popo. Usiwe kama popo. Yaani popo huwezi kumdefine. Huwezi kumuelezea popo alivyo. Ana mambo ya ajabu. Kwanza anapeperuka. Ndege wanaopeperuka wana manyoya, tunajua manyoya yao. Manyoya ya popo mai kuyaona? Kama ya mbwa, kama ya panya. Ndio manyoya yake, lakini panya anapeperuka. Yule popo ukiangalia mdomoni kule kalivyo kama kambwa hivi. Kana tumeno kule ndani. Ai, kale kadudu bwana kanatisha. Kwanza hata mkao wake sio mzuri, kakikaa juu ya mti. Kanalala, kananing'inia, anabembea. Alafu yeye mchana analala, alafu usiku anaamka. Huyu mdudu huyu, na wewe usiwe kama popo. Tunasema usiwe kama popo kwa sababu popo haeleweki. Umuite ndege inakatalika, inakataa. Umuite mnyama, yani haieleweki. Kwa hiyo usiwe kama popo. Tena tumesema usiwe kama popo. Tukasema tena usiwe kama nini? Kama kipepeo. Kipepeo hana makao maalumu. Anatua hapa, anatua hapa, anatua, hana makao maalumu. Na wewe usiwe kama kipepeo. Maana yake hapa ulipo kwenye hili ua ulilotua, baki hapo hapo. Haleluya. Baki hapo hapo. Kama kuku, sielewaki kuku anatafuta nini? Ukimpa chakula, yani yeye ni kunani tu. Ni kuparua tu, sio anatafuta nini. Inafika mahali na sisi tumejiongeza. Haparui tena chakula tukimpa. Kuna vitu tumevitengeneza kinadondoka kidogo kidogo, yani kucha zake hazifiki mule, apitishe mdomo tu kule ndani. Na wewe tutakutengenezea kama hicho. Maana unakula vingi. Unakula vingi. Unajua Biblia inasema kwenye Mithali 6 mstari wa 27 na 28 na 31 na 32. Tunaanza na 27. Ufunuo 6 mstari wa 27. Biblia inasema, je, unaweza ukachukua makaa ya moto ukazimia kifuani kwako usiungue? Wewe unasemeje? Hello? Unaweza ukachukua makaa ya moto ukazima kifuani kwako usiungue? Jibu ni hapana, utaungua. 28 anasema unaweza ukazima makaa ya moto kwa kutumia miguu yako usiungue? Jibu ni hapana. Haleluya. Namba 31 anasema mwizi akiingia nyumbani kwako usimzuru.
Muulize kwanza, mwizi umeniingilia, hebu umekuja kufanya nini? Hebu muulize kwanza mwizi. Huyu mwizi inatakiwa aseme hivi, kilichonileta huku ndani kuiba ni njaa. Kama alikuja kukuibia kwa sababu ya njaa, sio mwizi, mwacha aende. 32 anasema azinie na mwanamke. Hey, hana akili kabisa. Unajua neno uzinzi, hata neno dhambi, yani halijaelezwa kama ni dhambi. Ila ubaya wa uzinzi yani ni mbaya kuliko neno dhambi yenyewe. Ni mbaya sana, maana inasema aiangamiza nafsi yake. Huyu mtu tunamhitaji huyu mtu. Kuna wakina mama wao anaenda kujiuza apate shilingi 2000 akalee mtoto. Nataka nikwambie, hata kama umetindikiwa vipi, hata kama umekwama vipi, usithubutu, usithubutu, usithubutu. Ukifanya hivyo unakuwa umemkangia mtoto wako kwenye sufuria maisha yake yote ya kudumu. Maana kumlea huyu ni umefanya hiyo, alafu huyu mtoto atakavyokuwa baadaye, mwenzangu, hatafaa, hatafaa, hatafaa. Huyo mtoto sio wako. Mungu amekuumbia huyo mtoto, amemweka kwako akiamini unaweza kumlea kwa njia safi. Nasema kila siku, nyumba ambayo haijapata watoto, nyumba ambayo haina watoto, miaka 6, miaka 10 haina watoto, watoto hawapatikani kwa shetani. Mimi napenda kuweka kaneno haka, nasema ni uzembe, ni uzembe. Kwa nini nasema ni uzembe? Usilete hiyo hoja hapa uombewe kwa sababu utake watoto. Nakupa dawa. Dawa ya kupata mtoto iko hii, iko hivi. Mungu amekuacha makusudi usio na mtoto ili ukachukue rufaa Ifisi, Meta, mkoani. Kuna wakina mama wamezaa pale, amekufa hapo hapo. Yule mtoto hana mama ila ni wewe. Bahati mbaya hujajua kwamba yule mtoto, yule mama amekufa ili awe wako. Ni hicho tu. Ndio dawa hiyo. Kamchukue yule mtoto ambaye mama yake amefariki anapojifungua. Ishi naye mwaka wa kwanza mpaka wa 5. Alafu muulize Mungu, sijaweza. Kwa nini hauna watoto? Yaani Mungu alivyokukadiria aligundua huna uwezo wa kulea watoto. Kuna watu wanatoroka, wanatelekeza familia zao. Wanaendaga mbingu, sijui kuna nini mbingu Morogoro. Alafu inarudi maiti. Ukiacha mtoto wakati Mungu amekupa, amekuamini, sidhani kama kuna maisha utaendelea nayo. Na Mungu anakupatia kitu upelekee watoto. Ndio maana tunaenda hatujui kama tutapata, lakini tunarudi na chochote nyumbani. Tukuisa navyo nyumba. Sio bidii zetu, sio mapambano yetu, ni Mungu. Kuna viumbe wake mule, ataleta tu, kwa sababu kuna watu watakula nini sasa asipokupa? Atakupa tu, kuna namna nyingi atakupa tu. Tunapita njia za panya. Hey. Tunapita njia za panya. Nafika mahali tunakosea, tunakosea na tunajiita watakatifu. Tumesema utakatifu ni uaminifu. Utakatifu ni upentekosti, na upentekosti ndio utakatifu wenyewe. Hivi vitu viwili ukivichanganya unakutana na neno Yesu Kristo. Utakatifu. Biblia ya Kiswahili inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Tulisoma Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Anasema hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Kama sisi ni watakatifu na kama hapa ndipo penye subira ya watakatifu, je, tunaishi na utakatifu? Hapo tunaishi na utakatifu? Utakatifu Kiswahili ndio hivyo kinavyozungumza.
Lakini Kiingereza kimelikataa hilo neno kwa mwanadamu kuitwa mtakatifu. Kimelikataa. Kinasema mwanadamu huyu ambaye kwa Kiswahili anaitwa mtakatifu, kwa Kiingereza anaitwa saint. Saint ni mtu mwenye dhambi aliyokombolewa kwa neema, yuko ndani ya Kristo, anampenda Kristo kweli kweli. Huyo anaitwa saint. Mtakatifu kwa Kiingereza anaitwa holy. Holy ni ukiitwa holy wewe, maana yake hujawahi kutenda dhambi, hautendagi dhambi na hautakutenda dhambi, hautakuja kutenda dhambi. Je, wewe hujawahi kutenda dhambi, lakini ndio wewe unaitwa mtakatifu. Sisi tu wadhaifu, ndio maana tukisema saa 10 ibada zinaanza, tunakuja saa 10:30, tunakuja saa 10:10, lakini tunajiita watakatifu. Ndio maana Kiingereza kiligundua mwanadamu mtakatifu hayupo, ila huyu ambaye inatakiwa aitwe mtakatifu ikaweka neno saint. Kiingereza nimesema kimeweka makundi mawili ya huyu mtu anatakiwa kuitwa mtakatifu. Kimetenga Mungu anaitwa holy, lakini kwa Kiswahili huyu ambaye Kiswahili kinamuita mtakatifu anaitwa saint. Nimesema saint ni mtu aliyekombolewa kwa neema, ni mtu mwenye dhambi aliyekombolewa kwa neema, anampenda Yesu kweli kweli. Na ndio maana Yesu alisema sisi ni miti mikavu, yeye ni mti mbichi. Kwa nini? Kwa nini? Nitaka nikwambie kitu. Mungu alimuumba shetani. Mungu yeye ndiye muumbaji. Asubuhi tumesema kama Mungu amekuumba wewe, ndivyo hivyo hivyo amemuumba shetani. Anakushindaje? Tumeumbwa wote kwa pamoja. Ngoja nikwambie, shetani hana mamlaka kwako. Hata angekuwa mpagani hana mamlaka naye. Ila mtu mwenyewe amtake shetani aingie ndani yake, ndio anayefanya naye kazi. Leo hii kama mimi haniwezi, anaingia kwa mke wangu. Aliingia kwa Eva. Eva mnamfahamu? Aliingia kwa Hawa. Hawa mnamfahamu? Wakati Mungu ameanza kumuumba mwanadamu, alianza kumuumba Adamu wa kiume ambaye ni nani? Ni Adamu mwenyewe. Baadaye anamuumba mwanamke. Nataka nikwambie, shetani alimsumbua Adamu sana, lakini hakumuweza. Alipomuumbia tu mwanamke, hai hai, alipomuumba mwanamke, mwanaume huyu amepewa sheria na namna ya kuishi na yule mwanamke. Akasema umlinde, umpende, umtunze. Kwa hiyo ndio iliyosababisha bustani Edeni dunia au mwanadamu aingie shidani. Tanielewa tu. Wakati Adamu anaambiwa na Mungu usile, ukila hakika utafanya nini? Utakufa. Na kweli alimshinda shetani mara nyingi sana. Alipomuumba mwanamke tu, shida ilianzia hapo. Eva amekula lile tunda. Eva amekula, alivyokula tunda lile hakuna kitu kilifanyika. Hakuna kitu kilicho, hakuna detection yoyote iliyotokea. Alivyokula tu mwanaume. Hey. Hey. Huyu Adamu yeye alijua kakosa ni kadogo tu, ataomba msamaha tu kwa kakosa hako, ila akikataa kulipokea tunda kwa mkewe atakuwa ameenda kinyume na sheria ya Mungu. Kwa upendo wa kumpenda mke wake umeleta athari duniani kote. Haleluya. Sijui kama naeleweka. Mwanzo nimesema wakati Mungu anamuumba huyu mwanadamu, alimuumba ndani ya bustani ya Edeni. Tuelewane hapa. Bustani ya Edeni hakuwemo Adamu peke yake. Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Kama Adamu aliumbwa na wewe umeumbwa hapo hapo, tuliumbwa pamoja. Kama Adamu alizaliwa na sisi tumezaliwa pamoja. Nataka kufafanulia vizuri. Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Tuelewane hiyo. Tuliumbwa wote kwa wakati mmoja. Wakati Mungu anamteua Adamu ili atuongoze sisi, alimteua na sisi tukiwemo, kwamba hekima yake, Unyenyekevu wake, uzuri wake, tabia zake zinafaa mimi niingie ndani ili mwanadamu huyu niliyemuumba asiishi kwa kufuata sheria zake tu, aishi kwa kufuata sheria yangu mimi Mungu. Sasa mimi Mungu kwa sababu ni roho, nitafanyaje kazi na hawa watu? Akaingia kwa nani? Kwa Adamu, ili atuongoze sisi. Kwa Adamu ni mwanadamu wa kwanza kuumbwa kiroho, sio kimwili, kiroho. Hey, kiroho. Nataka tuelewane hapa. Panasumbua sana hapa. Na Biblia namna ilivyoandikwa, imeandikwa kwa kodi maalum. Na hizi kodi maalum ambaye anaweza akazielewa, yani akasoma na akazielewa, ni mimi na wewe tu. Shetani hasomi Biblia wewe. Shetani hasomi maandiko matakatifu. Tunasemaga kama ni Biblia na shetani anasoma, wewe hasomi, wewe hasomi Biblia. Shetani anasoma maandiko. Sisi tunasoma maandiko matakatifu. Shetani hasomi neno, anasoma maandiko. Maana neno ni moto. Haleluya. Tumesema ni nani anayeweza kuzima moto kwa miguu yake? Hayupo, ataungua tu. Neno la Mungu ni moto. Biblia inasema neno la Mungu kwa sababu ni moto. Wewe kesho upo hapa unasema nijaribu kuabudu hapa Church of God. Kesho unasema nikajaribu hapa Moravian hapa. Kesho kutwa unasema nikajaribu. Ni moto, neno ni moto. Wewe una uhakika na Mungu yule wa yule? Kwa sababu hauna, ngoja nikwambie, neno ni moto. Liwe la uongo ni moto, liwe la kweli ni moto. Kwa hilo la uongo unapoenda litakuunguza. Ndio maana nasema unaweza ukazima makaa ya moto kwa kutumia kifua chako. Yaani ukachukua moto ukazima kifuani kwako usiungue. Maana yake unachukua moto unaweka kwenye moyo, litakuunguza tu. Haleluya. Wewe unazima makaa ya moto kwa miguu, miguu inakupeleka, yaani unakuwa mbea, unabeba miguu yako leo huko kwa kule, leo upo huku. Hiyo miguu unakoenda kule unaenda kukutana na moto ambalo lile neno huenda la uongo au la kweli, lakini utajuaje? Maana hauna mafunuo. Maana mzani pekee wa kupimia imani zingine kama zimetokana na Mungu ni neno la Mungu tu. Lakini wewe husomi, kale kutolera hapo. Utashindia wapi usomi neno la Mungu? Sisi tunashinda kwa neno, hatuna kitu kingine. Neno tunashinda kwa neno tu. Tunashinda kwa neno. Nataka nikuelekeze. Biblia nzima ina sura hii moja. Sisi tunasema vitabu 66, lakini vitabu vyote vipo kwenye sura hii, kwenye Biblia nzima. Ukisema Biblia ni msitu mnene, mwenzangu, hebu njoo nitafute nikufafanulie vizuri. Biblia sio msitu mnene, ni maneno machache ila yenye utukufu mwingi. Kwa nini nasema hivi? Nataka nikuelekeze. Biblia nzima, soma Mwanzo sura ya kwanza yote mpaka mwisho. Nenda sura ya pili, soma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Umemaliza Biblia nzima. Pale Mungu amemaliza uumbaji na kila kitu. Pale ndipo tulipotenda dhambi pale. Pale baada ya kukosea Mungu, pale Mungu ameleta kitabu cha Ufunuo. Amekiingiza pale, ndio kiwe ukombozi na uzima wa milele maisha yako. Pale huku mbele huku ni historia. Ukisoma Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 5 unakuwa umeingia kwenye historia. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili mstari wa 4 umesoma uhalisia wa Biblia nzima. Hamjanielewa? Unakuwa umesoma yaliyomo, yaliyo utangulizi wa Biblia nzima. Kwa uhalisia wa Biblia nzima uko hapa kwenye Mwanzo sura ya kwanza, soma yote mpaka 31. Nenda sura ya pili, soma mstari wa kwanza mpaka wa 4, utakuwa umesoma Biblia nzima. Kwa sababu hautapaelewa kulingana na mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Kwa umetafuniwa huku mbele. Huku mbele kunaelezea vizuri hapa yale yaliyofanyika hapa. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo kina sura moja tu. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Pale panasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba yanabudi kwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wake wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. Mstari wa 3 anasema heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Haleluya. Yohana kwa yale makanisa saba yale. Kwa pale mpaka 8 ukisoma pale unakuwa umesoma Ufunuo yote, sura zote 22. Mstari wa sita anasema na kutufanya kuwa makuhani. Makuhani, yani kuwa ufalme na makuhani wake. Ukuhani maana yake badala ya Mungu. Badala ya Mungu unaenda wewe, unakuwa umemweka. Kwa ni uwakilishi, ndio ukuhani. Kwa wewe usijidharau.
Nafasi ulionayo wewe, hata kama usipomuita Mungu itaenda kufanya kazi tu. Pepo hataki ikusumbue. Pepo anatakiwa ukizungumza tu kwamba nakuamuru. Sio nakuomba, nakuamuru mtoke huyu mtu kwa jina la Yesu. Umemaliza. Una mamlaka, lakini mamlaka wewe ndio kuitumia mamlaka yako. Sasa unaishije? Ndio maana tunapapasa papasa tu, yani huna uhakika na unachokifanya. Unasema sijui hata nisi. Mimi mtu akija kwangu, awe mama yangu mzazi, awe baba, akianza na hofu, yani akianza na mashaka anachotaka kuniomba au kuzungumza, namwambia stop. Usiendelee na hilo neno. Umeanza na mashaka. Kama umeanza na mashaka, mimi sasa unaanza mtu unayekuja, mimi umekuja kwangu, unaanza sijui utanisaidia. Yani ukianza hiyo, hunifai. Tusiendelee kuzungumza. Wewe mimi nakwambia nenda kwa fulani, kapeleke hiki. Unaanza mchungaji, sijui atanipokea. Yani mchungaji wewe chachana naye huyo, weka pembeni, tafuta mtu mwingine. Hafai, maana hana mamlaka ya kimungu ndani yake. Inatakiwa useme nitafanya, afu unamwambia mjiani, Mungu nitangulie kule. Nakwambia popote utapenya bila shida, bila usumbufu. Yani una mamlaka, umebeba mamlaka. Mamlaka ni kitu cha msingi sana. Unatanguliza hofu. Sasa wewe unatanguliza hofu, huyu ambaye hajui chochote atakusikiliza, si atakuwa ndio utaanza kumdunda yeye. Sijui utanipokea, nataka nizungumze kitu lakini moyo unakataa. Ukatae hivyo hivyo, baki hivyo hivyo, baki hivyo hivyo. Moja. Unajua, ngoja nikwambie. Kama unaletewa taarifa zozote za msiba zozote zile, alafu unaingiza neno la kusema umwene akisamo siku nilifiwa kule, nilifiwa na we, sema sina hela tu, sema sina hela tu. Ai, hiyo ni kauli ya kushindwa. Hauna. Mungu amekuita peke yako. Wewe nenda tu, hata kama hajagi, wewe nenda, ni karama, ni huduma uliyo ndani yako. Nenda tu, usihesabu ya kwake. Ataumia kwenye moyo wake kicho unachokifanya. Utasema bana batikuisa nkungeta ne mwinao, hawajagi kuniona mwenzao, mimi naendaje? Wewe ndio mwenye karama hiyo mwenzangu. Mimi nilimwambia mtu mmoja, yani wewe mimi sikufikii, wewe mwenzetu una karama. Yupo mke wa Mwakijale hapo, huyu Mwakijale mwenyekiti, yule mama yule yuko peke yake sana, yuko kipekee. Wengine wengi sisi hatutendi kama anavyotenda yeye kwetu. Ni shangazi yangu mimi. Hatutendi kama anavyofanya yeye kwetu. Yaani yule mama mimi namwangalia namsha, hana moyo wa yani hana moyo wa umimi. Anasema mimi, anasema mimi ndio Mungu ameniita. Kama yeye haji mimi sijui. Anaenda hivyo hivyo. Yaani anaenda, nikasema wewe na mume wako nyinyi ni watu wa ajabu. Shangazi, usituangalie sisi. Sisi ni wadhaifu, ni wagonjwa. Kwa wewe ambaye ni mzima fanyaga hivyo hivyo, ni wito wako mama. Ungatuketa uswe. Uswe tu tuli babine, ndio maana tutembelee wenzetu. Lakini wewe mwenye karama hiyo nenda. Ukisema yeye unaanza kupiga hesabu zako, una hela tu. Hakuja, nilifiwa na mjukuu kule, nilifiwa na hakuja kuniona. Yaani mwenzangu, ubaya wake na wa kwako vinakuwa mbili mara mbili. Sawa na gari ya upande wa huku na ya huku zikigongana mwenzangu. Kama huyu alikuwa na spidi ya 40, huyu alikuwa na spidi ya 40. Wakigongana unajua zinakuwa ngapi? 80. Mara 4. Mara 4. Mara 4. 40 40 zikikutana kile kishindo chake. Huyu zinakuwa mara mbili na huyu mara mbili. Mara 4. Haiwi ndogo. Hey, haiwi ndogo. Ni ajali kubwa. Kwa nyinyi wawili, wewe unatengeneza fitina ya mtu. Kile unachokifanya unakuwa na ubaya wa yule unaochukua wewe. Kumbe unapotenda wema unaweka mbegu. Au unaweka mbegu. Kwa mfano, mimi ni fundi kushona. Mimi ni fundi kushona. Namna nilivyo mwaminifu najisifia kiukweli. Nimeanza kushona toka siku nyingi, 2099, 98, nashona nguo. Sijawahi kumdhulumu mtu hata suruali. Sijawahi. Hakuna mtu amewahi kujuta. Haiwezekani, ni kazi kweli. Kwa nimejikana, maana Biblia inasema uaminifu ni mkono wa kuchukulia vitu kutoka kwa Bwana. Wewe mama unauza mchele hapa sokoni, unauza mchele na unajua mchele wako na mawe. Na unajua una mawe. Lakini unataka tu kuungisha hivyo hivyo. Alafu unaweka mpaka kisirani. Wapendwa, hawa niungishi mimi, hawa nitakii mema. Wewe mwenzangu, mchele wewe mwenyewe unajua mchele wako na mawe, tulinunua jana. Una mawe. Tunanunua kwa mwingine, hata kama ni mpagani tutanunua kwake. Tununue kwako kwa sababu samaki wewe unauza ni mpendwa, samaki zako zimevunda. Hapana, hapana, hapana. Hata wewe jamani, hapana hiyo. Hiyo hapana, hiyo hapana. Ha we.
Nari nguri mwinetu pope napo tumia akili mwenzetu. Kwamba hii hata ningekuwa mimi, nisingefanya hiki. Tunalaumu bure. Mungu amemuita kila mtu peke yake. Asubuhi tumesema muulize Mungu, Mungu umeniitia nini hapa? Nifanyage nini? Nionyeshe kazi ya kufanya. Maana wote tumeitwa, ila wito tofauti tofauti. Mwingine ni mkarimu, anaweza kukarimu watu hata kama hajapangwa ushemasi, anajua kukarimu watu na kuwasogeza, weka hapa. Wewe ni kipo ndani. Nina pa mchungaji wangu Mwasemere, kuwa mchungaji bado karama ya ushemasi alikuwa nayo. Akikuta mtu anakuja, yani si kama kanisa lina, yani hawajui kupokea hawa. Atatoka madhabahuni huyu unakuta ameenda kupokea mtu, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa huyu. Yani anafanya hicho. Na wewe fanya hicho, ukifanya hicho kazi ya Mungu itakuwa nyepesi. Tumesema kauli mbiu, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Wewe nenda, hata kama mtaa huo hawawezi kukuelewa, badilisha nini, nenda kwa mwenzio kule, yeye aje huku kwako huku. Tutangaze kweli. Tumesema watu wana shida kwenye nyumba zao, lakini hawajapata pa kuleta, pa kuweka shida zao. Lakini nenda kule, nenda na nguvu ya Mungu. Yule mgonjwa wa yule anayemuuguza yule, akikombolewa yule kupitia wewe, nyumba nzima itakuja hapa. Nyumba nzima itakuja hapa. Lakini hatufanyi hivyo. Hatujui wito wetu. Tunaishi tu kama minyumbu. Yaani tunaishi tu. Minyumbu likianza limoja kutumbuka kwenye maji, yote inaika kwenye maji. Mwenzangu, peke yako. Mungu anasema nitakufanya uwe nguzo ya kanisa. Nguzo ya kanisa sio mchungaji tu, na wewe atakufanya wewe uwe nguzo ya kanisa. Tena anasema atakupa jiwe jeupe, jiwe jeupe. Atakupa mana iliyofichwa. Atakupa jiwe jeupe. Anasema na juu ya jiwe kuna jina jipya, jina lako jipya. Sio Sauli tena, utaitwa Paulo. Juu ya jiwe kuna jina jipya, na hilo jina jipya hakuna anayelijua ila yeye anayelipokea. Sio mtu wa kawaida. Kwenye mambo ya imani ya kimungu hayana umri. Hayana umri. Hayana umri. Huo huo umri wako huo mdogo. Ndio maana mifumo ya kimungu inaendeshwa kifarume farume. Kifarume farume. Kwenye mifumo ya kifarume farume tuliondoka, sasa hivi tunatumia marais. Rais. Angalia dunia inavyokwenda sasa hivi. Inaenda kubaya, kubaya, kubaya. Biblia inasema hakutakuwepo kuuza wala kununua. Maana yake kusikiza neno la Mungu au kufanya biashara za kawaida hizi. Hakutakuwepo. Leo hii neno la Mungu bado napo limebakia mwishoni mwishoni. Mwanadamu huyu mwenye kiburi, huyu mwenye kiburi, huyu mwanadamu yuko kwenye nyakati za kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4. Vimebaki vitabu vingapi Biblia ifunikwe? Mimi nimecheza na nyakati. Mungu ameniita nyakati hizi ambazo na mimi nimegundua za mwisho kweli. Bado vitabu vinne tu, Ufunuo 19, 20, 21 na 22. Biblia inafunikwa, hakutakuwepo kusoma tena. Kwa kama wewe haujagundua, endelea kufanya mizaha. Endelea kufanya mizaha. Wanatuzidi wapagani mwenzangu. Nasemaga kila siku. Wapagani wenzao wanaanza kuzungumza vya kwao. Wana utaalamu wao. Na sisi tukizungumza vya kwetu, tuwe na utaalamu na vya kwetu. Unaeleza siri za ufalme wa Mungu. Ngoja nikwambie, kanisani sio sehemu ya kukemea dhambi. Tulikemea na dhambi kule, tukaziacha huko, tumekuja tukiwa safi. Kwani tunakemea dhambi kanisani? Kwani tunakemea dhambi kanisani? Vinafuata humu sasa. Ile mifumo ya kijinga kule inakufuata mpaka huku. Leo hii michawi inang'ang'ania mpaka vyeo kanisani. Yaani hili lichawi ameingia kwenye huduma, ameingia kwa Mungu. Uchawi wanauacha nyumbani, anakuja hapa kumbe ametumwa na shetani. Ametumwa na shetani yeye afanyike kuwa nabii wa uongo, afanyike kuwa ajenti. Nataka nikwambie kitu. Vipi mzee wa kanisa? Vipi shemasi mkuu wa kanisa? Hawa watu tumewachagua ili waliongoze kanisa, waifanye kazi ya Mungu. Ni mshirika yupi amwamini? Wote tunamwamini. Atakachokitamka ndicho hicho, ndio amina hicho hicho atakachokitamka. Lakini ametokana na Mungu. Wameingia kwa siri. Kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 na 14. 13 anasema hivi. Anasema kisha nikaona roho tatu chafu kama vyura. Roho ya kwanza inatoka kwa joka, kwa shetani, inaenda kwa mnyama. Roho inatoka kwa mnyama inaenda kwa nabii wa uongo kanisani. Angalia mnyororo huu. Kwa joka imeshuka kwa mnyama. Mnyama ni mamlaka. Mnyama ni nguvu. Mnyama ni sheria. Mnyama ni yani ni sheria ya akiamua ndivyo inavyokuwa.
Leo tunaamliwa na maaskofu wetu cha kufanya. Wachungaji wana uwezo mkubwa wa kutumiwa na Mungu, wana vitu vingi vipya vya kufanya makanisani, lakini wamelimitiwa, wamekamatwa na sheria ya askofu. Kanisa la kwetu la Church of God, sheria yetu ni hii, usipite hapo, ukipita hapa hutufai. Je, huyu mtu anayeweka sheria hii imetokana na Mungu? Imetokana na Mungu? Tunamwamini kweli, lakini huyu mtu anawatoa watu kanisani, anawarudisha kwa shetani pasipo sisi kujua. Hatuna macho ya kuona, tunaishi na Mungu kwa mazoea, kwa mazoea. Hey, kwa Mungu hakuna mwenyeji, kwa Mungu hakuna mgeni, kwa Mungu wote tuko sawa. Kuna mtu anasema nyinyi mtanifundisha nini? Kwa mfano watoto wa mchungaji watakuwa wanasema, uenda kwa wenzao, mtatufundisha nini nyinyi? Toka utotoni mwetu tumeyakuta haya, tumezaliwa kwenye familia za neema, nyinyi mmeokoka juzi, mtatufundisha nini? Ndio viburi walivyo navyo watoto wa wachungaji. Yesu akasema neno la Mungu ni jipya kila siku. Hicho cha zamani ulicho nacho kauze, kawagawie maskini ambao hawana chochote. Kwa neno la Mungu ni jipya, tuendelee kujifunza kila siku. Ukisema mimi ni mwenyeji mwenzangu, unapoteza muda kuikaa wewe ajijogu. Tamani kujifunza neno la Mungu. Hizi simu zimewekwa, hizi zimewekwa Biblia kule ndani. Soma ukiwa chooni, soma. Ingie mnakaa dakika nyingi chooni kule. Soma tu. Nenda na simu egesha mbele pale, kalisha hivi. Soma. Hautatoka kapa. Yaani kuna vitu utakuwa navyo tu. Hautafanana na yule ambaye hajasoma kabisa. Umepanda kwenye gari unafika mpaka Mwanjero, hujasoma hata vifungu viwili. Kweli? Haiwezekani. Sasa wewe chakula chako ni kipi? Kwa sababu hicho ndio chakula cha roho. Wewe unakula nini? Mwenzenu mimi haijawahi kupita siku sijasoma hata sura 2 3. Haijawahi. Nimefunua hapo Biblia. Unafikiri sina nazo kwenye begi mwa. Sijasoma. Sijasoma. Lakini vipo. Kwa na mimi nakukumbusha. Soma. Maisha yetu, mfumo wetu, injini yetu na kila kitu chetu, chakula chetu, kinywaji chetu ni neno la Mungu tu. Neno la Mungu tu. Tunategemea watu, umeegama kwa mwenzio. Mwenzio naye anataka ni pa kuegama hapa hapo. Japo nina kunirwe. Na mwenzio ameshindwa, usiegame kwa mwenzio. Simama mwenyewe, sema Mungu nikumbuke. Kwa mwenzio huyo, na anasema hata mguu huu ulikuwa unakuja kwako. Hai, mwenzangu sasa nafungwa mimi kule. Sijapeleka black mimi 30,000, sijapeleka. Kwa nimekuja kwako nisaidie. Nasema na mimi niko nakuja kwako, nilikopa vipi wapi kule? Nani anakusaidia sasa kama sio Mungu mwenyewe? Haleluya. Maana Biblia inasema jiepusheni na mwanadamu na wanadamu. Mwanadamu hawezi kukusaidia. Nimesema ukimpa kitenge anasema hey, ambwe bure bure. Ukimnyima anasema anajivuna navyo. Ha, sasa anasaidiwa nini huyu mtu? Tumsaidie saidieje huyu mtu? Kwa jiangalie wewe na Mungu aliyekuita. Haleluya. Tumesema mwanzo kwamba heshimu wachungaji. Wachungaji wako madhabahuni. Yani wapo wasitake, wapo watake. Sio mamlaka hayo imewaweka pale. Nimesema ukitaka baraka kwenye maisha yako, atakacho kitamka mchungaji pokea. Pokea. Akisema 2026 uwe mwaka wa mafanikio kwako, pokea. Hatupokei, tunamtazama kama mwandambo, mwandambo Mungu menye uwe. Hey. Mimi nalimaga eka 10, unalima 2. Yaani unapiga hesabu za kijinga. Za kijinga. Unamdharau kwa sababu analima eka chache, wewe nyingi. Hey. Tumieni akili. Yohana 1:14 anasema nikafanyika mwili nikakaa kwenu. Hey! Nikafanyika mwili nikakaa kwenu. Amefanyika mwili. Maana roho hatutaielewa, haionekani. Na sisi tumeumbwa mara mbili. Tumeumbwa rohoni, tumeumbwa na mwilini. Lakini tunaishi sana mwilini, rohoni hatujawahi kuingia. Hatujui, ndio maana michawi inatuweza, maana rohoni hatuko, hatuoni wanavyokuja. Wenzetu wanaishi rohoni na mwilini. Mitaalamu ile mizetu. Ni mitaalamu. Yanaishi kote kote. Linaweza kuingia mwilini sasa hivi, inaweza kuingia rohoni sasa hivi. Yenyewe yanaweza. Sasa sisi ile nguvu hao wanaitwa wapi? Huyu Mungu wa nuru, yeye yuko wapi kwenye shida hii tunazopitia? Yuko wapi? Yuko wapi? Kaneno kale ka kusema Mungu hachelewi wala hawai, kana tukacha tamaa yetu. Mungu anawahi, ila wewe ndio haujamkaribisha Mungu ndani yako.
Ni wewe tu ndio mwenye matatizo. Nimesema Mungu amekaa pale, shetani pale, wewe hapa. Je, aingie kwako huyu au huyu? Maana hawaingii wawili. Anasema ni afadhali uwe baridi au moto, usiwe vuguvugu. Anasema atakutapika. Wengine mnapelekwa mnaingizwa kwenye kesi ambazo sio za kwenu. Ufunuo 13 nafikiri mstari wa 11 anasema wengine shetani atawapeleka gerezani. Hauna kosa, hauna hatia. Anakupeleka gerezani. Hauna kosa. Tayari anatafuta namna ya kukuangusha. Nimesema hivi, shetani namna alivyo yuko ni roho. Ile roho ifanye kazi lazima iingie kwako, iingie kwa mtu mwingine ikupate. Imeingia kwa mtoto wako. Imeingia kwa mtoto wako. Unafanyaje? Nimesema kumlea mtoto kuna kumlea na kumtunza. Wazazi wengi wanaweza kufanya nini? Kutunza. Kutunza sio kulea. Kulea ni kitu kingine mwenzangu. Kulea na kutunza. Wazazi wengi wanajua kutunza. Kumbe nitakiwa ulee na kutunza. Hey. Mimi nataka mimi kwa ukweli watoto wangu nataka niwaonage. Si waende boarding, si kufanya nini? Nitawaona niwaonage. Waone ninavyoishi na mama yao. Waone ninavyoishi, yani waone mama yao anavyoishi na mimi ili wachukue. Ndivyo vikawe maisha yao mbele. Unamjibu mumeo mbele za watoto. Mtoto anagundua kumbe ndio maisha haya. Haya mtoto wako na anaangalia, hey, kumbe wakina mama wanapigwaga na wababa. Sitaolewa. Unakuta mtoto kuna miaka 40, miaka yuko nyumbani tu. Kumbe alitishiwa na baba, anapiga mke, anasema wanapigaga mke, kumbe kanuni ni kupigwa. Haya taenda wataolewa. Kwa msilaumu mtoto kama mwana kwa Mungu, kitakubuka nkwegi kwa kwegi papa kaja. Hofu ameangalizia kwenu. Ndio maana anasema watoto ibadani wawepo. Wengine wanagawanya, wengine wanakuwa nje huko, eti watoto wana injili yao kule. Sisi ndani watu wazima ndani, watoto hawataki kujifunza. Waangalizie tunafanya nini. Hizi madhabahu kesho na kesho kutwa mimi hatupo, watoto wapo, wataenda kwenye mifumo hiyo hiyo. Tunasema nje, wana mwalimu wao nje kule. Hey. Na alilile kumu nikakuta watoto wako wapi? Wasema wako nje na mwalimu wao. Ai. Jamani. Kwa sababu siingilie kanuni zenu, kila mtu na mifumo, lakini nawaambia tu kweli, watoto tuwe nao humu. Waangalizie tunavyovifanya. Hakuna cha aibu siku hizi. Hakipo. Wanaangalia, yani waangalie mfumo unaoishi ndio utakao reflect kwenye maisha yao yote. Haleluya. Haleluya. Nimesema Biblia nzima. Nani amefunua? Wewe umefunua Mwanzo mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa mwisho kabisa. Unaonekana uko makini sana wewe. Uko makini sana. Ndio maana tunafahamiana. Sisi wa miaka hiyo hiyo tuna kidogo tunaelewa elewa eti. Nacheka. Tuna akili sana sisi wewe. Wewe unajua kwani tumekwepa mishale mingi. Mpaka Mungu ametuacha, mpaka tunaishi. Kuna watu, kuna Mwandambo. Kuna mwanaume na miaka 45 hana hata kovu la bua, hana. Yaani bua halijai kumgusa bua. Hana hata kovu la bua. Kamti kamemparua hapa hapo yuko alitenene. Yaani uko smart. Hai. Wewe wapi hiyo wewe wapi? Alikuwa anapita njia gani huyu? Njia gani hiyo? Nani amepata? Umepata Mwandambo? Mwanzo 1 mstari wa 31, yani wa mwisho kabisa. Nataka usome hapo. Tena natamani usomee kwenye maiki hapa maana iki uonekane. Uonekane. Njoo usomee hapa baba. Mimi nakukubali sana wewe. Alafu una sauti nzuri sana Mwandambo. Yaani Mwandambo mimi ukanifanyage wewe Mwandambo. Mwandambo una sauti wewe. Mungu amekupa yule mwanamke. Mna sauti nyie. Ijapokuwa hizi sauti zinagharamiwa. Sikia nikwambie zinagharamiwaje. Wakiwa ndani wanafanya mazoezi, wanafinyana. Ila hawasemi hapa kwetu hawezi kufanya hicho. Mara mama anasema, mara baba anasema unaimbaje mimi unanikwaza. Anasema kuimbaje ndugu, unakuta mezira ameenda kulala. Lakini mbele za watu kazi inakuwa njema. Na ndivyo hivyo hivyo hata kwa walimu. Soma baba, soma kidogo mwe. Msikilizaje hiyo sasa.
Amen.
Soma tu, soma mimi nakushikia.
Amina. Nasoma katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Katika Mwanzo 1 mstari wa 31.
Amen.
Neno linasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Amen. Simama hapo hapo. Simama hapo hapo. Umeielewa hiyo?
Tunaangalia namna Biblia inapofungwa pale kwamba mbele huku unavyoongeza ni vya kwako. Nataka uangalie Biblia inapoishia sasa. Twende sura ya pili, sogeza hivi, sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Naam.
Nasoma tena katika jina la Yesu, sura ya pili mstari wa kwanza.
Amen. Musikilize vizuri.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Amen.
Amen.
Sura ya pili
Mstari wa pili. Mstari wa pili.
mstari wa pili. Yes.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Amen. Tatu hapo. Musikilizage jamani, Biblia weka pembeni.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Amen. Sasa mstari wa 4 ndio unaofunika Biblia nzima. Hapo ukisoma 5, yani ukisoma huo mstari wa ukisoma mstari wa 5 unaanza kurudi kwenye historia sasa, kwenye tafsiri ya huku nyuma. Ngoja some wa 4 ndio utege masikio. Hapo sasa.
4. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi
zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi.
Amen. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi siku ile zilipoumbwa. Siku ile zilipo. Hivyo ndivyo hakuna kinachoongezeka hapo. Soma 5 hapo. Uangalie sasa inaanza historia sasa. Inaanza historia sasa. Soma 5.
Mstari wa 5.
Ehe.
Hapakuwa na mche wa kondeni
Na mche wa kondeni. Umesikia? Hapakuwa na mche wa kondeni. Inaanza kurudi nyuma. Kule nyuma tulisoma. Ila hatujasoma, sisi tumeanzia mbele. Ukasome nyumbani. Kule nyuma anasema Mungu msinili kule. Hapakuwa ndio anaanza kutafsiri kule.
na mche
Nenda kwanza baba, nenda kwanza, muda umeenda sana. Historia. Mwanzo 1 mstari wa 27 anasema Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Tena sura ya pili mbele kwenye historia anasema akaona si vema wa peke yake. Aha, kumbe alianza kumuumba mwanaume kule. Kwa Mwanzo sura ya pili mstari wa 18 ni historia ina tafsiri sasa Mungu aliumbaje umbaje kule. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 anasema alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Akawabariki akasema zaeni mkaongezeke na kuijaza sio dunia. Tumesema dunia haijaumbwa na Mungu. Dunia imeumbwa na mwanadamu na tabia zake na matendo yake. Kivipi? Mwanadamu huyu alianza na usaliti. Usaliti ukasababisha uharibifu patakatifu. Katikati ya uharibifu Mungu amekasirika, tufute kabisa, fute. Akaangalia akakuta kuna masalia, kuna watu wanaomcha Mungu kweli katikati hapo. Akagairi, akarudi nyuma. Akatuma mstari au page inayosema enyi watu wangu tokeni Babeli msishiriki dhambi zake. Patakatifu pamesababisha. Yaani zamani patakatifu palikuwa Babeli. Babeli ilikuwa ni miji ya kuishi watakatifu, Babeli. Lakini leo Babeli ni miji ya uharibifu, miji ya watu waliomkataa Mungu ndio Babeli. Haleluya. Ngoja nikwambie, kule Misri, wana wa Israeli Misri. Yaani mimi simlaumu Farao. Farao hana kosa. Kosa lipo kwetu. Mungu ametupeleka Misri tukawe chanzo cha wokovu kwa Wamisri. Tukarogwa, tukakandamizwa na miungu ya Kimisri. Ha! Yaani ile miungu imeturoga, Mungu wetu hana nguvu tena. Mungu anasema una nini mkononi mwako Musa? Hicho ambacho Musa alikuwa nacho mkononi mwako na wewe unacho. Una nini mkononi mwako ili ushinde hiyo shida na matatizo unayopitia? Una nini mkononi mwako? Tunacho lakini hatujui kukitumia. Wakina Musa walikuwa navyo lakini hawakujua kuvitumia. Wamekandamizwa kule miaka 430. Miaka 430 wamekaa kule. Mijinga hii. Yaani Mungu amewapeleka kwa sababu ya kukomboa wana wa Israeli watoke kule pamoja na wao watoke wamkimbilie Mungu. Israeli sio tunaoizungumza. Israeli ni moyo mtakatifu wa mtu. Yaani Israeli ni Mungu na sheria zake, ndio Israeli. Na Misri ni sheria za shetani kwa mtu. Yaani ni mtu aliyemkataa Mungu, huyo ni Misri. Kwa Mungu amewaumba wote. Nimesema mwanzo kwamba Mungu aliumba kibaya, Mungu ameumba kizuri. Kwa nini ameumba kibaya na kizuri? Lengo lake mwanadamu upambane, yaani uchakate kumtafuta Mungu. Useme nimeshinda kwa sababu kilikuwepo cha kushindana nacho. Kwa wewe hakipo cha kushindana, unasema ndo lile, unashinda wewe. Unasema ng'ombe wangu haragi mahindi ya watu. Mai kumpitisha kwenye shamba la mahindi ya watu wewe. Kampitisha uone kama haragi mahindi ya watu. Kiwepo cha kushinda. Mungu anamwambia Nuhu, ingiza wanyama saba saba safi, alafu wachafu wawe wawili wawili. Nataka nikuulize, haya ni kundi lipi kubwa, la shetani na la Mungu? La Mungu. Saba saba viumbe safi na wawili wawili chafu, wachafu. Lengo mbegu chafu iendelee kuishi ili mwanadamu ashindane, aseme mimi nimepata Mungu, Mungu ninayemwabudu ni Mungu anayestahili kuabudiwa. Lakini hatuna hiyo. Kale poto kutolera hapo. Unasema nimeshinda. Wewe umeshinda, umeshinda wewe, hata kovu la abua hauna. Hata mume wako kufanya hajawahi. Hii tuone unavyovumilia, hajawahi. Hajawahi na kusema rudiki kwenu, hajawahi. Wewe aseme rudiki kwenu, anasema we unirudishe kama ulivyonitoa mwanzo. Nili vile vile ndio nitarudi nyumbani. Kataa. Uondoke wewe kama unataka. Huo ndio ushindi. Hapo ndio umeshindana. Lakini umeshindana kwa sababu cha kushindana nacho kipo. Mungu alimuumba Lucifer, akaumba na roho mbaya ambayo ni shetani. Yani Mungu aliumba Lucifer. Anasema nitakupa ile nyota ya asubuhi. Nyota ya asubuhi zamani alikuwa ni Lucifer. Lucifer akasaliti akatupwa. Baadaye nyota ya asubuhi akawa ni Yesu Kristo. Yesu naye hayupo, tukasababisha mauti yake. Hayupo. Baadaye Yesu amekufa, amefufuka, lakini asingetakiwa kuishi na sisi kwa kipindi hicho. Ndio amekutana na Mwandambo. Mwandambo wewe, sikiliza nikwambie, kazi ya Mungu haijaisha, endelea kuambia watu habari zangu. Kwa Mwandambo ni mchungaji wa saba. Wa saba. Huyu wa saba huyu ndio anayewaambia Yesu anakuja. Yeye anatangaza ujio wa pili wa Yesu. Lakini Yohana Mbatizaji ambaye kazi yake iliishia njiani alikuwa anatangaza ujio wa kwanza wa Yesu. Sasa Yohana Mbatizaji amekengeuka, akapotea, akakatwa kichwa. Kazi haijaisha bado. Kwa wachungaji wetu wamepokea kijiti cha Yohana. Kazi ile ile ya Yohana. Ndio maana wao wanabatiza kwa maji tu. Wanasema yupo ajaye atatubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Wachungaji hawana uwezo huo. Wao wamepewa mamlaka ya kubatiza kwa maji tu. Vile vile wanasema yupo ajaye hatustahili hata kulegeza gidamu, kamba za viatu vyake. Yupo ajaye. Yupo ajaye. Unajua mwanadamu amehusika tu kifo cha Yesu, lakini hajamuua Yesu. Yesu alikufa mwenyewe. Yesu alikufa mwenyewe. Wale walipopika, wale maskari walipofika msalabani, msalaba pale kwenye misalaba walikuwa watu watatu. Wakaanza kujaribu zile maiti kama zimekufa. Choma na mkuki maiti ya upande wa kushoto ya jambazi yule, wakakuta amekufa. Choma, wakaruka ya Yesu akaenda ya pili. Choma na mkuki wakakuta amekufa. Wakarudi kwa Yesu wakamchoma wakakuta amekufa. Je, mwanadamu amehusika kifo cha Yesu? Yule anayechoma yule angehusika, lakini alikuta Yesu ameshakufa tayari. Na lengo la kufanya vile ili wamalize kabisa, lakini ameshakufa tayari. Yesu alikufa mwenyewe, akasema Mungu mikononi mwako na iweka roho yangu. Akakata moto. Hakutaka mwanadamu awe na hatia ya mauaji. Hakutaka. Na ilikuwa lazima afe mwenzangu. Mnamsema vibaya yule aliyemuuza Yesu kwa vipande 30. Yule hana noma. Yaani yule hana shida hata kidogo. Yule bwana karama yake ilikuwa ndio hiyo. Yaani Mungu alimwandaa ili iwe hivyo na sisi tukombolewe. Kwa sababu bila yule, dhambi ya Edeni, dhambi ya Edeni, tulikuwa na laana tukiwa kwenye matumbo ya mama zetu. Tulikuwa na laana. Lakini ile laana, damu ya Yesu ilikuja kutukomboa, ilikuja kutusafisha, ilikuja kutuweka sawa, ilikuja kutufuta dhambi zetu. Ndio maana kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa ni kwa ajili ya patanisho baina yetu sisi na Mungu. Lakini kufa kwa Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Haleluya. Kutoka. Wengi wanafundisha somo la Kutoka, wanaanzia Kutoka 12 kuanzia mstari wa 3. Wanasema somo la Kutoka liko hapo. Somo la ukombozi wa mwanadamu liko hapo. Hapana.
Mwanadamu ameanza kurudiwa na Mungu, kusamehewa na Mungu tangu kule Adamu ametenda dhambi. Kule kivipi? Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19 anasema Adamu, wewe umerudi mavumbini mwenzangu. Yaani Mungu ametutoa mavumbini. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 anasema tumetengenezwa kutoka kwa mavumbi, akatusafisha kwa kutupulizia pumzi ya uzima. Pumzi ya uzima ni neno la Mungu, tukawa viumbe hai. Baada ya dhambi kule, ile pumzi ya Mungu ndani yetu ikatoka, tukawarudi kwa mavumbi tena. Anasema Adamu, umerudi tena kwa mavumbi mwenzangu, ulikotoka umerudi tena huko. Na shetani ameamrishwa hivi, kuanzia sasa kwa kosa ulilolifanya, chakula hautatembea kwa miguu tena, chakula chako kitakuwa mavumbi. Mavumbi sio haya. Mavumbi ni mtu aliyelikataa neno la Mungu. Utaliwa leo au kesho, kuanzia sasa baada ya kutoka hapa. Kwa kama wewe unalegarega kwa Mungu, alafu na wewe ni mavumbi mwenzangu, umepewa kamuda kanyongeza, ufikirie hako. Ngoja nikwambie, mwenye ulinzi na Mungu ni yule mtu ambaye hamjui Mungu. Lakini mpagani ana ulinzi. Ndio maana mlevi yule hata angelewa atumbuke, hawajawahi kutumbukia kwenye mashimo, hawajawahi kutumbukia kwenye mashimo. Hawajawahi. Wanaotumbukia kwenye mashimo utasikia ni mtu mshirika wa kanisa la pale, huyu ni mshirika, ndio wanaotumbukia kwenye mashimo. Mipagani milevi haijawahi kutumbukia, maana hana neema ya kweli ya Kristo. Hana neema ya kweli ya Kristo. Ana ulinzi mpagani. Maana Mungu anamtaka huyo asiende kule, lazima na arudi hapa, awe sawa hapa. Wewe ni mavumbi au una uhai? Mungu ameumba mwanadamu wote tukiwa sawa, tuko watakatifu. Utakatifu wetu umekuja kupunguzwa bustani ya Edeni kule. Tayari tukaanza fitina baina yetu sisi na shetani. Shetani hakuwa na mamlaka kutugusa, kutusogelea kabisa kabisa kabisa. Hata leo hii shetani hatusogelei. Ngoja nikwambie, wapagani wawili majirani, wapagani wawili majirani, mmoja amezindika nyumba yake, mwingine hajazindika nyumba yake. Wachawi wanapokuja wanaanza nyumba ya nani? Aliyezindika, maana ana vitu vyao. Wanamuona yule mwenzetu, wanaanza na yeye, amewachokoza shetani. Yani waliruhusu awe ndani yao yule mwenzetu, lakini huyu ambaye hajamjua Mungu ana ulinzi, ana ulinzi. Sisi zaidi sasa, maana anasema tulikufa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye, alafu akatuficha. Mwenzangu, hatuonekani, hatuonekani, hatuonekani. Kwa kaimani kadogo hako hako uliko nako katunze tu. Tuko kipindi cha wapumbavu watano na waelewa weledi wangapi? Watano. Ndio kipindi hiki. Mafuta ulio nayo yatunze, usimgawie mwenzio. Tunza, usimgawie mwenzio. Tumesema hivi, ukimpa kitenge mwenzio anasema, oh, amenionaonaje mimi huyu. Sasa kosa ulilofanya wewe ni lipi? Unasema Mungu, mimi nataka nikutolee wewe. Umempa ndugu yako kwamba Mungu abariki si hapo hiki. Hey, hata ungenunua kipya atakusema anajivuna. Anajivuna sana mama fulani. Hey, anajifanya na hela. Sasa jamaa, tufanye yapi? Mimi ni kwa ajili yako na wewe ni kwa ajili yangu mimi. Tunategemeana. Tunategemeana. Leo tuko hapa. Kanisa hili ni dogo, sijisifie kwamba tumejenga kanisa kubwa. Ni dogo. Yaani huyu aketa mmoja, huyu aketa mmoja, huyu aketa mmoja. Kila baada ya mwezi mmoja au miezi miwili. Yaani hiyo kauli mbiu yetu, mimi nitampigia msimu mchungaji, tujifunza neno kwamba kwa mwezi mmoja au miwili mtalete mtu huyu mmoja, mara miezi minne. Mseme wenyewe mara miezi minne. Kwani watoto wa majirani zenu huko wote wameokoka? Hata kama kana miaka 7, kaambie njoo mwanangu, twende kanisani. Waombe wazazi wake. Wazazi tangulize Mungu kwa naomba mtoto wenu tukaabudu naye pale, hata kama wapagani watakuruhusu kwa sababu umemtanguliza Mungu kwanza. Haleluya. Nisikuache ni hivi hivi. Nikutajie vifungo vilivyochomolewa kwenye Biblia mpya imetoka sasa hivi. Usije ukaingia mkenge kuinunua Biblia, itakukata. Itakukata. Haleluya. Itakukata. Nakuja siku moja nikutajie miungu ya Misri iliyokamata Waisraeli kule, kawafanya Waisraeli washindwe kutoka. Ile miungu, kuna mungu anaitwa Mungu Apis. Kuna mungu anaitwa Beelzebuli. Ile ni miungu ya Kimisri na ilikuwa inawasaidia sana, lakini kwa shetani iliroga wana wa Israeli, ikakandamiza Mungu wa wana wa Israeli kule, wakajikuta wameshindwa kutoka, wamebaki kule. Maana Biblia inasema wakati wametoka miaka 400, walipofika getini ambapo inatakiwa watoke, Geti walikuwa walioni. Walikaa miaka 30 geti liko hapa. Pigo la 10, pigo la 10. Mungu pale kama watu, ngoja watu hivyo hivyo tu. Hawatoe hivyo hivyo tu. Akasema chinjeni mwanakondoo aliye safi, ambaye hana mawaa, manake hana kovu, hajawahi kupelekwa mwa waganga, hajawahi kulima shamba, yani kaliko safi wa mwaka mmoja mmoja. Chinjeni huyo, damu yake pakeni kwenye miimo ya milango yenu na kizingiti cha juu. Maana ya Pasaka sio neno Pasaka halina maana sana. Pasaka ni ile damu iliyopakwa kwenye miimo ya milango, ndio Pasaka yenyewe. Kwa sababu neno Pasaka ni neno Pasaka maana yake pita kwa juu. Ni hivyo tu kwamba ukija kuangamiza pita kwa juu. Kwa ukombozi ilikuwa ni ile damu iliyopakwa kwenye milango, ndio ilikuwa ukombozi, ndio kisababisha yule pita kwa wapi? Kwa juu. Ndio neno Pasaka. Ndio maana hawa wenzetu wa Ibrania na watu Pasaka wanaita Pesach. Pesach ndio neno Pasaka. Maana yake pita kwa juu, ni tofauti ya lugha tu. Kwa Pasaka, ngoja nikwambie. Pasaka ilifanyika ilikuwa mwezi wa ngapi? Achana na hii ya kwetu. Achana na ya kwetu. Sisi tumejiwekea mwezi wa 4. Lakini Pasaka kama Pasaka, Biblia inasema mwezi huu ulikuwa mwezi wa kwanza. Ndio tayari kalenda na tarehe zimeanza kuhesabiwa. Kwa ile siku ya Pasaka ilikuwa ni lini? Hello? Pasaka ilikuwa ni lini? Tunaanzaga Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Siku ya Pasaka ni ipi? Ijumaa. Ni Ijumaa. Nashukuru. Ni Ijumaa. Jumapili ni sherehe ya Pasaka ya Ijumaa. Tunasherekea ushindi. Ijumaa tunahuzunika kwa kifo cha Kristo wetu. Au Ijumaa ndio salama ya mwanadamu kukombolewa tena. Haleluya. Kukombolewa tena. Lakini Pasaka ya zamani ile Pasaka ya zamani ile haikuwa na maana sana, maana zile damu hazikuwasaidia. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22, 22, 21, 22 pale. Nafikiri 21. Biblia inasema Mungu akachinja mnyama. Ni damu imemwagika hapo. Amechinja mnyama ili weje? Dhambi inaanza kutolewa mwanadamu. Mungu amemrudia mwanadamu ili amsamehe. Ikachinjwa damu ya mnyama. Kwa chenye thamani pale kilikuwa ni damu ya mnyama. Thamani ya pili ilikuwa ni mwanadamu ambaye yuko uchi. Ile damu, ile ngozi ya mnyama afishwe mwanadamu. Kwa kuna vitu viwili vimefanyika pale. Ya kwanza damu ya mnyama, ya pili ngozi ya mnyama. Haleluya. Kwa vipi? Pasaka haijaanzia kule. Ukombozi wa damu ya mnyama hujaanzia kule. Kwenye Kutoka huku ni baadaye sana. Kwenye Kutoka. Samahani nikimbie kidogo. Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Unielewe, nataka nikimbie mara moja hapa. Kwa nini sisi nikakuacha hivi hivi? Akasema anapotosha. Amekuja kutulisha matango. Sikiza nikwambie. Kwa mahesabu yako. Nataka tu tunajibizana. Nikiuliza mwe mnajibu haraka haraka. Kwa mawazo yako, Adamu ni mwanadamu wa kwanza kuumbwa kwa mawazo yako. Wa pili mke wake. Wa tatu nani? Kaini. Wa nne nani? Habili. Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza. Inasema Adamu akamjua Hawa mke wake. Akamzaa Kaini mwanaume. Akasema nimepata mwanaume, mtoto mwanaume kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kaini. Wangapi duniani? Watatu. Mstari wa pili, Mwanzo sura 4 mstari wa pili anasema Mungu akamuongeza tena mtoto wa pili. Nani yule? Habili. Sawa. Duniani pana watu wangapi? Nataka mwe mnanijibu hivyo hivyo kwa haraka haraka. Duniani pana watu wanne. Haya, Kaini amezunguka na ndugu yake uwandani huko. Amemuua nani? Ndugu yake. Wamebaki duniani pamebaki na watu wangapi? Nataka uniambie wewe umezaliwaje hapo. Wamebaki na watu watatu duniani. Haya, hawa watatu hawa duniani, maana ni baba na mama na mtoto wao wa kwanza. Sawa? Haya. Huyu jamaa aliyemuua ndugu yake Mungu amemshukia kule kule, hajarudi nyumbani huko, kule kule uwandani. Anasema Kaini, kwa kosa ulilolifanya utakuwa kutangatanga duniani kote. Asubuhi tumejifunza tumesema dunia ni nini? Dunia ni ulimwengu wa watu waliomkataa Kristo. Ni ulimwengu wa watu wasaliti. Walianza na usaliti, usaliti ukasababisha uharibifu. Katikati ya uharibifu Mungu ameleta wokovu. Enyi watu wangu, Tokeni Babeli, kimbilieni mlima wa wokovu, mlima Sayuni. Mlima Sayuni ni wapi? Leo hii wakija mabarozi kwako unawadharau, unawajibu unavyotaka, unawajibu wenye viti vibaya unavyotaka. Ni wenzangu, ibada inaanzia nyumbani. Wale watu ipo siku wanatumwa na serikali kuu, kavunjeni makanisa yote. Wanaanza la kwetu kweli jamani? Hapana, la kwetu sisi matendo yetu yakawe mfano kule, yakamtangaze Yesu kwa mabarozi kule, ili wale mabarozi walipotuma kuvunja makanisa wavunje mengine yetu wayaache, waseme watu wa pale kwenye maendeleo wanakuwa wa kwanza, kwenye michango wanakuwa wa kwanza, wale pale jamani wanamtumikia Mungu. Hawa watavunja kanisa letu. Upafanye kanisani kwetu pawe mlima wa makimbilio, upafanye kanisani kwetu pawe mlima wa wokovu, pawe mlima Sayuni. Leo hii patakatifu pameharibika, tunakimbilia patakatifu pa patakatifu. Patakatifu pa patakatifu ni wapi? Ni matendo yako mema, ni ukweli wako wa Kristo ndani. Mungu amemwambia Kaini, kwa kosa ulilolifanya utakuwa kutangatanga duniani kote. Maana amekuwa kama wao wale wa duniani waliomkataa Mungu. Huyu. Kwa Mungu amemwambia Kaini, akamwambia Mungu, umenipa adhabu kubwa. Maana yake anaomba msamaha au apunguziwe hiyo adhabu ni kubwa. Hapa nakimbia kimbia tu. Maana ukasome kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Akagoma kurudi kijijini kwao. Mungu anamwambia kwa kosa ulilolifanya utakuwa kutangatanga duniani kote. Tumesema dunia ni watu. Kwa hao tunawaita dunia ni Adamu amewazaa. Mbona hamujibu? Tumesema dunia ni ulimwengu wa watu waliomkataa nani? Mungu. Kundi la watu hilo dunia. Namba 2. Mungu akasema okay, nitaweka alama kwenye paji la uso wako. Ili Mwandambo panasema ili mtu yoyote atakayejitokeza akudhuru nitampa adhabu mara 7. Hey. Ili yoyote atakayejitokeza akudhuru nitampa adhabu mara 7. Yoyote, baba na mama, maana ndio waliobaki kule. Halo. Kule wamebaki baba na mama. Mungu anasema ili nitaweka alama kwenye paji la uso wako ili mtu yoyote atakayejitokeza akuzuru nitampa adhabu mara 7. Huyo mtu yoyote ni mtoto wa Adamu. Maana Biblia inasema mtoto wa kwanza alikuwa ni nani? Kaini. Wa pili Habili, amemuua ndugu yake. Baadaye Mungu anafanya replacement, maana yule amekufa kabla lengo la Mungu halijatimia, kusudi la Mungu halijatimia, mpango wa Mungu haujatimia. Mungu akafanya replacement, mabadiliko, mabadilisho, kwamba yule amekufa lakini kusudi langu halijatimia. Ilikuwa ni lazima Kaini awe hivyo, karama yake awe hivyo. Mungu alikuwa na kusudi, anafanya mchakato wa kumkomboa mwanadamu. Kwa kusudi halijatimia, amekufa mmoja. Kwa Mungu anafanyaje? Mungu akafanya replacement, katengeneza mtu mwingine alikuwa anaitwa Seti, ili achukue nafasi ya nani? Ya Habili. Kwa Habili asingezaliwa. Yaani hata kama angezaliwa asingekuwemo kwenye mfumo, kwenye historia hii. Lakini lazimika awemo kwa sababu lengo la Mungu halijatimia. Afu ile tayari huyu. Tunafanyaje? Haya, huyu mtu sasa, huyu sasa huyu. Kwa bado achana na Seti sasa, achana na Seti. Amemuua ndugu yake, amebaki duniani watatu tumesema. Haya, hawa watatu amegoma kurudi kwao. Mungu anamwambia utakuwa kutangatanga duniani kote. Haya, ya pili anasema bado aligoma kurudi kwa kijijini pale kwa baba na mama. Akasema basi nitakuweka alama kwenye paji la uso wako ili mtu yoyote, ili yoyote atakayejitokeza akudhuru nitampa adhabu mara 7. Bado aligoma kurudi kule. Kugoma kurudi kule maana anaomba, yuko kwenye toba. Anamwomba Mungu msamaha. Basi ikabidi atoke pale aende nchi ya Nodi. Tumesema nchi ni ulimwengu wa watu waliomkubali Mungu, waliomkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Akatoka pale, Mungu amemsamehe sasa. Akatoka pale kaenda nchi ya Nodi. Kule nchi ya Nodi akaoa mke huko. Huyo mke aliyemuoa kule ni mtoto wa Adamu. Halo. Akajitwalia mke huko. Huyo mke aliyempata huko akaanza kuzaa mtoto wa kwanza, alikuwa anaitwa Enoko. Enoko sio yule Enoko aliyenyakuliwa na Mungu. Huyo ni Enoko atakayenyakuliwa na Mungu, atazaliwa baadaye. Huyo ni Enoko mpya wa zamani, huyo wa huyu ni wa zamani. Kwa Enoko anayenyakuliwa na Mungu ni Enoko wa zamani, sio huyo. Ule mji akauita Enoko. Tayari ufalme wa Mungu umeanza kujengwa tena.
na Kaini na uzazi wa Kaini kule. Kwa Kaini alitubu. Geuza namna ya kufundisha watu hapo kwamba Kaini alikuwa mbaya, kweli alifanya ubaya, lakini Mungu amemsamehe. Anasema hata kama dhambi yako ingekuwa nyekundu kama bendera, atakusafisha, utakuwa bright, utakuwa safi, utakuwa smart. Kwa shida ni kwamba hatujaamua kutoka kwenye mioyo yetu. Ndio maana shida bado ziko nyuma yetu, zipo karibu na sisi, tunateseka na maisha, tunahangaika hivi na vile, lakini haitusaidii. Kwa kumbe dawa yake ni kumkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Tusiende mbele sana, nina vitu vingi vya kusema. Tutafute tu siku hata tatu tupange vizuri somo hili, tanielewa tu. Kwa leo naomba niwe na kiasi tuishie hapa. Lakini kabla hatujaenda mbele, yoyote mwenye shida anataka maombezi apite mbele, tumuombe. Tumuombe Mungu kwa ajili yake. Haleluya. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu, nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe. Neno la Mungu ni zaidi ya uchawi. Neno la Mungu linahuisha. Neno la Mungu halijawahi kupita bure. Kama leo hujanielewa, lakini nimepanda mbegu kwenye moyo wako, Mungu ataenda kuiotesha. Ipo siku litakuwa mlango wa kutokea majaribu, mlango wa kutokea familia yako, mlango wa kutokea yale unayoyapitia. Maana ugonjwa ni kazi, kusumbuka kazi kwenye kazi, kuteseka kwenye kazi ni ugonjwa. Watoto kusumbua ndani ya familia zetu ni ugonjwa. Haya magonjwa tunayapata ni ugonjwa. Tukisema ni ugonjwa, maana yake ni vita. Shetani anaitafuta roho yako sana, lakini Mungu anatushindia. Kwa hata wewe huko uliko unapoomba Mungu, omba kwanza toba. Mungu nisamehe, nilikuwa naishi nikifikiri ndio niko sawa, lakini neno la leo limenibadilisha. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa hilo. Haleluya. Sogea hapa, sogeni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja endelee kuimbisha, nataka kusema nawe au yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Na wewe? Nani wewe? Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe. Mchungaji, naomba tupite mbele. Mchungaji, tupite, simama nyuma ya hao. Simama nyuma ya hao. Anasema mume wake anasumbuliwa magoti. Yule anasema ana tatizo la kuanguka, vitu kama hivyo, lakini Mungu anaweza. Haleluya. Nataka Baba, katika jina la Yesu, ninaweka mkono wangu ndani ya mama huyu. Kilio chake anasema mume wake ana matatizo ya magoti. Kwa ile hali Mungu inaumiza moyo wake, inaumiza ufahamu wake. Kwa jina la Yesu tunakwenda kinyume na kila nguvu iliyo ndani ya familia yake. Mponye Yesu kwa jina la Yesu mume wake. Maana umesema hawa wawili wamekuwa mwili mmoja. Mungu anaumia moyo, maana kiungo chake kina matatizo. Kwa jina la Yesu akawe mzima pale alipo. Ninakemea nguvu kutoka pande za dunia kwa jina la Yesu. Mungu saidie, mponye Mungu mume wake. Mungu, kila nguvu ya ibilisi, kila nguvu ya ibilisi ndani ya familia yake, ndani ya ukoo wake, ndani ya wazazi wake, ndani ya watoto wake, kwa jina la Yesu wakawe wazima, familia ikawe nzima, maana haya matatizo ni ugonjwa. Tunaukataa huu ugonjwa. Damu yako Mungu ikawe sababu ya kuifungua familia yake kwa jina la Yesu. Mungu, hujanileta bure. Naomba unisikilize mtoto wako, nitumie Mungu mtoto wako. Naomba kupitia mimi kawe ushuhuda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kaifungue familia yake. Mungu, huyu binti anasumbuliwa na ugonjwa ambao hautakiwi kwenye mwili wake, na wewe umesema miili yetu ni hekalu lako takatifu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sasa kwa nini nasumbua? Kwa nini anasumbuliwa na hili tatizo? Kwa jina la Yesu tunakwenda kinyume na kila mpango wa Ibilisi, kama ulivyotuahidi kwamba miili yetu ni hekalu lako, tukawe hekalu lako. Ile pepo la mauti na nguvu ya mauti ndani ya binti huyu kwa jina la Yesu, huko ilikotoka ikarudi huko huko kwa jina la Yesu. Damu yako Mungu tunainyunyiza juu yao, tunanyunyiza damu yako juu yao. Tunakemea kila nguvu ya Ibilisi juu ya binti huyu, juu ya binti huyu, akawe mzima kwa jina la Yesu. Mungu, tunaamini unatenda kama unavyotufundisha siku zote, wewe unatenda, akawe mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mponye akafunguliwe, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto kutoka mbinguni ukashuke juu yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji.
Ninataka kufanana na Yesu, ninataka kufanana naye, ninataka kufanana na Yesu, ninataka kufanana naye, maisha yangu kufanana na maisha yangu, ninataka kufanana na maisha yangu, ninataka nifanane na Yesu, ninataka kufanana. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, tulia, inamisha kichwa chako, tulia. Nimwombe Mungu kwa ajili yako. Yesu, wewe ambaye unajiita Simba wa kabila la Yuda, tunakuamini kulingana na makuu na makubwa unayoyafanya dhidi yetu. Tunaamini kweli wewe ni Simba wa kabila la Yuda. Tazame mchungaji huyu, tangu maisha yote ya ujanani amekuishia wewe, anapambana akiwa na wewe. Vikwazo vingi vimetokea dhidi yake, vingine anaumia, vingine anasema hili ni kubwa, anasema kikombe kimwepuke. Sisi binadamu tumevaa mili, lakini nguvu yako ndogo iliyo ndani yetu inatusaidia kutushika mkono. Jehova, maono yake, akili yake vinawaza wewe tu. Timiza haja za moyo wake. Anatamani kila mtu na kila mmoja wa bonde hili wote wakujue wewe, kanisa wote wakujue wewe. Maana kama ulivyosema kwenye kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 19, Paulo amekamatwa anapelekwa gerezani. Baada ya kujihurumia yeye, analihurumia kundi, anasema vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu, kwa maana Kristo bado hajaumbika ndani yetu. Kupitia wageni mbalimbali Kristo aumbike ndani yetu. Asante kwa sababu unaendelea kutufundisha, unaendelea kutukamilisha, maana sisi tu dhaifu sana, lakini tunaishi kwa sababu uko ndani yetu. Unasema tunaweza mambo yote kwa sababu wewe unatuwezesha. Saidie mama mchungaji, ana kazi ngumu kwa ajili ya kanisa, ana kazi ngumu kwa ajili ya baba, ana kazi ngumu kwa ajili ya watoto wake aliowazaa mwenyewe kimwili kabisa. Saidie Mungu, kumbuke kwenye maisha yake. Ametoa sadaka nyingi nyingi nyingi, muda wake, mambo yake, huenda ametengwa na ukoo wake na ndugu zake kwa sababu yako. Kumbuke, kumbuke hii sadaka ya watumishi wako wote wa mahali hapa, viongozi wa kanisa Na watu wote wa mahali hapa wakumbuke, wakumbuke Mungu anafanya mengi kwa ajili yetu, wanafanya mengi kwa ajili ya kijiji, wanafanya mengi kwa ajili ya mabalozi na nchi kwa ujumla. Wakumbuke, tunakuamini sana Yesu. Leo tumeongezeka, umetuongezea. Tutaendelea kujifunza kila siku, endelea kututetea katika jina la Yesu. Hata tutakapoondoka mahali hapa, Mungu tutangulie. Asante kwa sababu umenitumia kama chombo tu, kama tarumbeta tu, mtumishi wako. Na watoto wako wamenipokea, hata kama hawanijui wamenipokea. Maana unasema wapokeaye ninyi anipokea mimi niliyewatuma. Wamenipokea mimi, mimi ni nani? Mimi ni Mwakatoga tu. Lakini wameweka Mwakatoga pembeni, wamesema tumekupokea kama mtumishi wa Mungu. Kawakumbuke kwa jina la Yesu. Kanikumbuke na mimi pia kwa jina la Yesu. Maana natamani kufika mbali katika kuifanya kazi yako. Amen. Karibu baba.
Asante sana.
Chukua hii.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu.